Kutofautiana kwa kugombana. Saa ingine mnaweza kuwa mathalan, manake ukitoa mifano mtu kwamba lakini hili ni dini. Ya akhi, dini lazima tuipe heshima kama dini, lakini unaweza kuipigia mifano katika mambo ambayo kwamba si ya dini, ukaweza kufikia katika ile dini. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipopiga mfano wa umuhimu wa kuamrishana mema na ubaya wa kutokatazana mabaya, alipiga mfano akasema, mfano wa wale ambao kwamba wao wanafanya mema tu wao, lakini hawawakatazi wenzao wanaofanya mabaya. Ah, sisi twaswali shauri yao, sisi. Akapiga mfano akasema ni mfano wa watu wanaosafiri kwenye jahazi. Mnahitaji hapa majahazi? Jahazi ha? Anasafiri kwa jahazi anaenda zake Maskati, lakini lile jahazi lina tabaka ya juu na tabaka ya wapi? Ya chini. Sasa wale walioko chini wakitaka kwenda choni, mpaka waambie wale watu walioko juu, jamanini, hebu tusaidieni na sisi maji. Wale wachote maji kwenye bahari wawapelekee. Wale wa chini wakasema, sisi twawasumbua sana hawa, na sisi tuko karibu zaidi na maji, ni hapa tu, ni mbao moja, tupiga msumari mmoja maji tutayapata, si kazi rahisi. Ya nini kusumbuana kila saa? Hey, kuna mwingine atakwenda choni, lete maji. Hey, mimi naona afadhali tutoe mbao moja tu hapa, tukitoa mbao moja tutashapata sisi maji. Wakakubaliana, maoni mazuri haya, kazi nyepesi, hatuna tena kazi. Wale wajua wakajua kwamba hawa jamaa sasa wameamua hawatotutuma tena sisi maji, wataka kuchomoa mbao. Asema Mtume swalla sallam, asema wakiwawacha na wale na yale wayatakayo hawatozama wao tu wale wa chini, na nyinyi wa juu pia mtafanya nini? Lakini wakiwaambia la, msifanye hilo, sisi tutawapatia, sisi tuko tayari, wataokoka wote. Sasa akatoa mfano huu, ni mfano wa watu wao wanasema, si tunaswali, majirani zetu hawashauri yao. Haitakiwi, tunatakiwa sote tukupendeleane mazuri sote. Sasa mifano katika dini ni kitu muhimu sana. Na wewe angalia katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wadhrib lahum mathalan hayati dunya wadhrib lahum mathalan wadharaba Allahu mathalan, ona, wayadhribu Allahu al-amthala linnasi. Yani Mwenyezi Mungu ameelezea kwamba wewe mwanadamu, chombo cha rahisi cha kuweza kukufahamisha ni mifano. Mwanadamu anafahamu vizuri kwa kupitia mifano kuliko njia nyingine yoyote. Hii ndio hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aloijalia katika kuieneza katika Qur'ani mifano. Inna Allaha la yastahi an yadhriba mathalan ma ba'udhatan fama fawqaha. Hata Mwenyezi Mungu asema mimi sioni haya, maadamu nataka kufahamisha wewe mwanadamu, maadamu nataka nikuelimishe wewe mwanadamu, nitakupigia mfano hata wa sisimizi, hata wa nzi, hata wa baudha, mbu, fama fawqaha, na aliyoko chini yake pia mimi nitakupigia mfano. Muhimu nataka uelewe, muhimu nataka ufahamu. Sasa kuna vitu katika dini havikukatazwa tusitofautiane, lakini tumekatazwa tusigombane. Wala tanazau fatafshalu, musine. Haswa kugombana kubaya ni kugombana ndani ya dini, na hakuna mtu asema usitogombana kwa kheri. Kilma cha kugombana atanazui hakiji ila kwenye jambo ambalo kwamba halitakiwi. Afadhali ikhtilaf yakubalika, yaweza kuja ikakusudia maana yake ni ikhtilafu katika dini, wala yazaluna mukhtalifin.
Hawatoacha kukhtalifiana katika kufahamu, hatoacha kukhtalifiana katika kueleza. Mimi naweza kuja kuizungumzia swala itakiwavyo, na akaja shekhe mwingine akaizungumzia ile ile swala itakiwavyo. Tofauti katika uelezaji, kufikisha yale maelezo. Hatuwezi sisi tukaja tukaeleza vile vile, yani tuchukue tu namna ya kuelezea swala ni lazima. Nini maana ya kuwa swala ni lazima? Aje shekhe wa kwanza, aje shekhe wa pili, aje wote wataelezea, ikiwa wameisoma ile swala wataelezea, wewe ufahamu kwamba makusudio yao haya si yale yale maelezo, lakini huyu anaenda hivi, huyu anaenda hivi, lakini wote wamerudi pale kutuelezea kuwa swala ni lazima, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajajalia kwamba mimi naweza kuiga mfumo wa mwenzangu vile vile. La, mimi nitakuwa na mfumo wangu na mwenzangu atakuwa na mfumo wake na mwenzangu atakuwa na, lakini lengo sote twakusudia sehemu moja, mahala pamoja. Ni kama mwalimu anapofundisha somo, sote tutafahamu, lakini wale wanafunzi hawakufahamu kwa kupitia ufahamu mmoja. Huyu kafahamu kwamba mwalimu kakusudia fulani, lakini natija yake ni kadhaa kadhaa. Huyu kafahamu, sote tumefahamu, lakini wewe wasimamishe sasa wale wanafunzi, kila mmoja ataelezea kwa kupitia fahamu yake. Kila mmoja sasa anaelezea kupitia fahamu yake, na pengine mwingine atakuwa maelezo yake ni mafupi ili kuweza kukufahamisha kile alichokifahamu, mwingine maelezo yake marefu. Wewe tu chukueni watu watatu hapa, mwambie amfahamishe mtu kutoka feri kuja hapa. Kuna mmoja atamfahamisha, nishafahamu. Mmoja kisha napita vipi? Ehe, ehe, alafu hapo ehe, hajamaliza yule, mara moja ashamaliza. Nyote mwamfahamisha hapa, mwakufahamu vizuri hapa, lakini kila mmoja ana njia yake ya kuweza kufahamisha. Sasa tunapolielewa hili, hatukatai wakati wewe utakapokuelewa makusudiwa ni kitu fulani, hili ni faradhi, kufunga ni faradhi, lakini naanza vipi kufunga? Ni utazame mimi mwezi, wewe ukafahamu kufunga mimi yani lazimu mpaka mimi mwezi ni uone mimi mwenyewe. Mwingine anaona mimi kufunga ni lazima na hauwezi kufunga mpaka uonekane mwezi, lakini uonekane na yoyote, si lazima mimi. Mwingine akafahamu zaidi, kufunga ni lazima na hautuwezi kufunga mpaka mwezi uonekane, lakini na nani? Na popote. Ona, katika kufunga sote twakubaliana, katika kuwa haiwezekani kufunga mpaka mwezi uonekane sote twakubaliana, lakini tumetofautiana sasa, ni nani wa kuona? Ni yoyote au ni mimi tu? Ni mimi tu, ni yoyote? Mwingine akaenda pakubwa zaidi, ni popote. Sijui mmenifahamu hapa. Lakini katika lile jambo haswa hakuna tofautiana kusema hakuna kufunga kabisa. Utamwambia umetoka. Kufunga sote tukubaliana, na sote tukubaliana haifai kufunga mpaka mwezi uonekane, lakini nani? Ni mimi nimeuona, mimi nitafunga, sijauona sina kufunga. Huyu wa kwanza. Wa pili asema kufunga ni lazima na haiwezekani kufunga ila mwezi uonekane, kafanana na yule, lakini tofauti yake iko wapi? Ni kwamba ni lazima tuuone sisi. Yule wa kwanza ni mimi, yule wa pili ni sisi. Manake asokuwa sisi bado, mpaka sisi tuone. Sasa we hiyo sisi ijaze wewe pale upendapo wewe. Sisi kwa maana watu aina gani? Sisi kwa maana watu aina gani? Sisi kwa maana watu aina gani? Utajaza wewe, lakini yakubali mpaka iwe ni sisi. Mwingine akaja kufunga ni lazima kama wa kwanza, Na hatuwezi kufunga mpaka mwezi uonekane, ni lazima, lakini popote popote. Huyo kachukua kwa maana mapana makubwa zaidi. Kwa hiyo tukielewa kwamba sote tumekubaliana katika lile la msingi kwamba mimi nitafunga, ikiwa si leo, kesho lazima nitafunga. Kwa sababu gani? Yanaambia kwamba usipofunga leo kwamba haukuonekana, dalili zinakwambia ikiwa haukuonekana kamilisha, kesho anza. Kesho utaanza, kuna neno muhimu. Mi nimefunga na wewe utafanya nini? Utafunga. Kwa hiyo mimi na wewe tukubaliana kwamba sote tutafanya nini? Tutafunga. Tumetofautiana katika kitu kimoja, hatugombani, tumetofautiana. Mimi kwamba nafaa kuanza leo, wewe waona kwamba kwa mpangilio huu mi sijui mwezi aliotangaza nani, alouona nani. Je, akubalika kiakili kwamba huyo aliotangaza ndiye au ajinasibisha tu? Na mimi nimepewa nafasi kwamba kiwa hujauona usijalazimisha ukafunga kwa shakashaka, kamilisha siku moja, kesho nitaanza. Bwana aloanza, mimi namwambia Mungu akutakabalia.